Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kitu ambacho hamkifahamu, halipo kaburi la mtu aliyesemwa akafa kwa sababu ya kusemwa, wala hospitali hawana hata ward za kupokea wagonjwa kwa sababu wamesemwa, wametukanwa. Sasa kama mkeo mwenyewe anakutukana na wewe ukavaa viatu vyake ukamjibu, kama anasambaza clip wakati mlipokuwa na mahusiano yenu, na wewe naye ukatoka ukasambaza clip wakati wa mahusiano yenu, au ukasambaza maongezi yenu uka screenshot na kuyapeleka kwa watu, ukafanya anachokifanya yeye, mtakuwa wote mmepata hukumu moja. Narudia, subira ndio kila kitu. Mwanamke mwerevu asiye msongo hawezi kufanya hivyo. Naamini hata familia yake na dunia inamshuhudilia tendo hilo tu la kufanya, kutoa mazungumzo yenu tena kwa kupewa pesa. Unapewa pesa unafanya hivyo, ni aibu kubwa. Lakini unataka na mimi nimjibu Hussein? Siwezi abadan, abadan. Kwani mi sina ya kuyasema, sina hizo klipu, sina hizo message zetu, sina kwa muda wote tuliokaa na kuwa nazo yetu. Je, mimi niyaseme na mimi? No, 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 no. Dunia itazungumza. Wakati mwingine acha dunia ndio itakao kusemea wewe, mwache yeye aseme leo, dunia itasema kwangu mimi kesho. Sio mimi, dunia ndio itakayosema kwangu mimi kesho. Lau kama nimemfanyia jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu hutoa hukumu zake siku hizi hapa hapa. Kama mimi nimemfanyia jambo lolote, basi dunia itasema. Lakini mimi kumjibu, kutoa meseji zake nazo zote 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 zote. Lakini nafikiria huyu nikifanya hivi, kesho na kesho kutwa kajinyonga. Wanawake wengi mioyo yao mepesi, sitakuwa fedheha kwangu, hata kama nitakuwa sihusiki na huo msiba. Ya nini shekhe? Ache. Atatoa, mwisho wa siku atakuwa hana cha kukitoa, atakaa kimya. Lakini mimi sijibu abadan, siwezi kufanya hivyo. Mafunzo yetu kwa mila zetu za watu wa pwani sithubutu. Nimefundwa nikapelekwa nilivyokuwa mvulana jandoni. Siwezi kumdhalilisha mtu niliyewahi kulala naye kitanda kimoja kama mke. Hata hawara siwezi kumfanyia hiki mke wangu, hata kama tumekosana kwa namna gani, siwezi kumdhalilisha kwa sababu tu tumeachana. Huyu sio wa kwanza niloachana naye, na hujapata kusikia nikimdhalilisha aliyekuwa mke wangu. Abadan sitafanya na siwezi milele na milele. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe moyo huu huu nibaki nao, mwache afanye Hussein. Kwa hiyo hayo ndo majibu yangu mdogo wangu. Shukran sana, wala usijali, hakuna lisilokuwa na mwisho. Kama lilikuwa na mwanzo, basi itapatikana mwisho wake. Afwan.
Wala sijakutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai. Ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushiana ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Unategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si umeniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha.
Kitu ambacho hamkifahamu, halipo kaburi la mtu aliyesemwa akafa kwa sababu ya kusemwa, wala hospitali hawana hata ward za kupokea wagonjwa kwa sababu wamesemwa, wametukanwa. Sasa kama mkeo mwenyewe anakutukana na wewe ukavaa viatu vyake ukamjibu, kama anasambaza clip wakati mlipokuwa na mahusiano yenu, na wewe naye ukatoka ukasambaza clip wakati wa mahusiano yenu, au ukasambaza Maongezi yenu uka screenshot na kuyapeleka kwa watu, ukafanya anachokifanya yeye, mtakuwa wote mmepata hukumu moja. Narudia, subira ndio kila kitu. Mwanamke mwerevu asiye msongo hawezi kufanya hivyo. Naamini hata familia yake na dunia inamshuhudilia tendo hilo tu la kufanya, kutoa mazungumzo yenu tena kwa kupewa pesa. Unapewa pesa unafanya hivyo, ni aibu kubwa, lakini unataka na mimi nimjibu Hussein? Siwezi abadan, abadan, kwani mi sina ya kuyasema, sina hizo klipu, sina hizo message zetu, sina kwa muda wote tuliokaa na kuwa nazo yetu. Je, mi niyaseme na mimi? No, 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 no. Dunia itazungumza. Wakati mwingine acha dunia ndio itakao kusemea wewe, mwache yeye aseme leo, dunia itasema kwangu mimi kesho. Sio mimi, dunia ndio itakayosema kwangu mimi kesho. Lau kama nimemfanyia jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu hutoa hukumu zake siku hizi hapa hapa. Kama mimi nimemfanyia jambo lolote, basi dunia itasema. Lakini mimi kumjibu, kutoa meseji zake nazo zote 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 zote. Lakini nafikiria huyu nikifanya hivi, kesho na kesho kutwa kajinyonga. Wanawake wengi mioyo yao mepesi, sitakuwa fedheha kwangu, hata kama nitakuwa sihusiki na huo msiba. Ya nini shekhe? Ache. Atatoa, mwisho wa siku atakuwa hana cha kukitoa, atakaa kimya. Lakini mimi sijibu abadan, siwezi kufanya hivyo. Mafunzo yetu kwa mila zetu za watu wa pwani si thubutu. Nimefundwa nikapelekwa nilivyokuwa mvulana jandoni. Siwezi kumdhalilisha mtu niliyowahi kulala naye kitanda kimoja kama mke. Hata hawara siwezi kumfanyia hiki mke wangu, hata kama tumekosana kwa namna gani, siwezi kumdhalilisha kwa sababu tu tumeachana. Huyu sio wa kwanza niloachana naye, na hujapata kusikia nikimdhalilisha aliyekuwa mke wangu. Abadan, sitafanya na siwezi milele na milele. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe moyo huu huu nibaki nao, mwache afanye Hussein. Kwa hiyo haya ndo majibu yangu mdogo wangu. Shukran sana, wala usijali, hakuna lisilokuwa na mwisho. Kama lilikuwa na mwanzo, basi litapatikana mwisho wake. Afwan.
Wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafika mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai. Ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili rushiano ulionifanyia yote juzi ni mate mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Nategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa. Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si umeniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitia.
Kitu ambacho hamkifahamu, halipo kaburi la mtu aliyesemwa akafa kwa sababu ya kusemwa, wala hospitali hawana hata ward za kupokea wagonjwa kwa sababu wamesemwa au wametukanwa. Sasa kama mkeo mwenyewe anakutukana na wewe ukavaa viatu vyake ukamjibu, kama anasambaza clip wakati mlipokuwa na mahusiano yenu, na wewe naye ukatoka ukasambaza clip wakati wa mahusiano yenu, au ukasambaza maongezi yenu uka screenshot na kuyapeleka kwa watu, ukafanya anachokifanya yeye, mtakuwa wote mmepata hukumu moja. Narudia, subira ndio kila kitu. Mwanamke mwerevu asiye msongo hawezi kufanya hivyo. Naamini hata familia yake na dunia inamshuhudilia tendo hilo tu la kufanya, kutoa mazungumzo yenu tena kwa kupewa pesa. Unapewa pesa unafanya hivyo, ni aibu kubwa, lakini unataka na mimi nimjibu Hussein? Siwezi abadan, abadan, kwani mi sina ya kuyasema, sina hizo klipu, sina hizo message zetu, sina kwa muda wote tuliokaa na kuwa nazo yetu. Je, mi niyaseme na mimi? No, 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 no.
Dunia itazungumza. Wakati mwingine acha dunia ndio itakayokusemea wewe, mwache yeye aseme leo, dunia itasema kwangu mimi kesho. Sio mimi, dunia ndio itakayosema kwangu mimi kesho. Lau kama nimemfanyia jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu hutoa hukumu zake siku hizi hapa hapa. Kama mimi nimemfanyia jambo lolote, basi dunia itasema. Lakini mimi kumjibu, kutoa meseji zake nazo zote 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 zote. Lakini nafikiria huyu nikifanya hivi, kesho na kesho kutwa kajinyonga. Wanawake wengi mioyo yao mepesi, sitakuwa fedheha kwangu, hata kama nitakuwa sihusiki na huo msiba. Ya nini shekhe? Ache. Atatoa, mwisho wa siku atakuwa hana cha kukitoa, atakaa kimya. Lakini mimi sijibu abadan, siwezi kufanya hivyo. Mafunzo yetu kwa mila zetu za watu wa pwani si thubutu. Nimefundwa nikapelekwa nilivyokuwa mvulana jandoni. Siwezi kumdhalilisha mtu niliyowahi kulala naye kitanda kimoja kama mke. Hata hawara siwezi kumfanyia hiki mke wangu, hata kama tumekosana kwa namna gani, siwezi kumdhalilisha kwa sababu tu tumeachana. Huyu sio wa kwanza niloachana naye, na hujapata kusikia nikimdhalilisha aliyekuwa mke wangu. Abadan sitafanya na siwezi milele na milele. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe moyo huu huu nibaki nao, mwache afanye useme. Kwa hiyo hayo ndo majibu yangu mdogo wangu. Shukran sana, wala usijali, hakuna lisilokuwa na mwisho. Kama lilikuwa na mwanzo, basi litapatikana mwisho wake. Afwan.
Wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai. Ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushiana ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimio, nashindwa kuniokota. Nategemea mimi nikirudi niseme na mke. Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha.
Kitu ambacho hamkifahamu, halipo kaburi la mtu aliyesemwa akafa kwa sababu ya kusemwa, wala hospitali hawana hata ward za kupokea wagonjwa kwa sababu wamesemwa au wametukanwa. Sasa kama mkeo mwenyewe anakutukana na wewe ukavaa viatu vyake ukamjibu, kama anasambaza clip wakati mlipokuwa na mahusiano yenu, na wewe naye ukatoka ukasambaza clip wakati wa mahusiano yenu, au ukasambaza maongezi yenu uka screenshot na kuyapeleka kwa watu, ukafanya anachokifanya yeye, mtakuwa wote mmepata hukumu moja. Narudia, subira ndio kila kitu. Mwanamke mwerevu asiye msongo hawezi kufanya hivyo. Naamini hata familia yake na dunia inamshuhudia tendo hilo tu la kufanya, kutoa mazungumzo yenu tena kwa kupewa pesa. Unapewa pesa unafanya hivyo, ni aibu kubwa. Lakini unataka na mimi nimjibu Hussein? Siwezi abadan, abadan. Kwani mi sina ya kuyasema? Sina hizo klipu, sina hizo message zetu, sina. Kwa muda wote tuliokaa na kuwa nazo yetu. Je, mimi niyaseme na mimi? No, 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 no. Dunia itazungumza. Wakati mwingine acha dunia ndio itakayokusemea wewe, mwache yeye aseme leo, dunia itasema kwangu mimi kesho. Sio mimi, dunia ndio itakayosema kwangu mimi kesho. Lau kama nimemfanyia jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu hutoa hukumu zake siku hizi hapa hapa. Kama mimi nimemfanyia jambo lolote, basi dunia itasema. Lakini mimi kumjibu, kutoa meseji zake nazo zote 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 zote. Lakini nafikiria huyu nikifanya hivi, kesho na kesho kutwa kajinyonga. Wanawake wengi mioyo yao mepesi, sitakuwa fedheha kwangu, hata kama nitakuwa sihusiki na huo msiba. Ya nini shekhe? Ache. Atatoa, mwisho wa siku atakuwa hana cha kukitoa, atakaa kimya. Lakini mimi sijibu abadan, siwezi kufanya hivyo.
Mafunzo yetu kwa mila zetu za watu wa pwani si thubutu. Nimefundwa nikapelekwa nilivyokuwa mvulana jandoni. Siwezi kumdhalilisha mtu niliyewahi kulala naye kitanda kimoja kama mke. Hata hawara siwezi kumfanyia hiki mke wangu, hata kama tumekosana kwa namna gani, siwezi kumdhalilisha kwa sababu tu tumeachana. Huyu sio wa kwanza niloachana naye, na hujapata kusikia nikimdhalilisha aliyekuwa mke wangu. Abadan sitafanya na siwezi milele na milele. Namwomba Mwenyezi Mungu anipe moyo huu huu nibaki nao, mwache afanye usemi. Kwa hiyo haya ndo majibu yangu mdogo wangu. Shukran sana, wala usijali, hakuna lisilokuwa na mwisho. Kama lilikuwa na mwanzo, basi litapatikana mwisho wake. Afwan.
Wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai. Ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili rushano ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Unategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si unaniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.